La sita, ndugu zangu, la mfumo wetu wa uchaguzi ni yanayotokea siku ya uchaguzi. Na tunapozungumza siku ya uchaguzi, tunazungumzia kipindi kuanzia kuapishwa kwa mawakala, kupiga kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Hapa pia kitu ambacho kimekuwa ni cha kawaida katika chaguzi za Tanzania ni kwamba mawakala wa vyama vikuu vya upinzani hawataapishwa. Wakiapishwa majina yao hayatapelekwa vituoni. Wachache watakaopelekwa majina yao vituoni wanaweza vile vile wakazuiliwa, au wakiruhusiwa kuingia wanaweza wasifike mwisho wa siku ya uchaguzi. Mwaka 2020 zaidi ya asilimia 75 ya mawakala wa Chadema nchi nzima walizuiliwa kuingia katika vituo vya kupigia kura. Na sio sisi peke yake. Mwaka jana hali ilikuwaje kwenye uchaguzi wa mitaa na vitongoji na vijiji? Mnakumbuka kesi iliyowakabili mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mbowe na viongozi waandamizi wa chama kuanzia mwaka 2008 na 18, iliyotokana na jeshi la polisi kuvunja maandamano ya Chadema na kumuua yule binti mwanafunzi aliyekuwa mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT, Akwilina Akwilini. Ilikuwa ni kesi iliyotokana na matatizo ya kuapisha mawakala wa vyama vya upinzani. Hasa tatizo sio mawakala tu, tatizo vile vile liko kwenye upigaji kura. Nimezungumzia kura feki. Liko kwenye kuhesabu kura, liko vile vile kwenye kutangaza matokeo halali ya uchaguzi. Imekuwa ni kawaida ya nchi hii kwa polisi kuingia kwenye vituo vya kupigia kura, kunyakua masanduku ya kura na kwenda kuwatangaza wagombea wa CCM kuwa washindi hata pale ambapo hawajashinda. Na yeyote anayebisha anakabiliwa kwa mabomu ya machozi au kwa risasi za moto za jeshi la polisi na watu wa usalama. Sasa ndugu zangu, matatizo haya ya siku ya uchaguzi ni makubwa na wote tunayafahamu. Baada ya uchaguzi kitu gani huwa kinatokea? Mmehujumiwa kuanzia kutengeneza majimbo, mkahujumiwa kwenye kuandikisha wapiga kura, mkahujumiwa kwenye kuteua wagombea, mkahujumiwa wakati wa kampeni, mmehujumiwa siku ya kuapisha mawakala, hujuma siku ya kupiga kura. Inakuwaje baada ya kura kuwa zimepigwa na matokeo yametangazwa? Na hilo ni eneo la saba ambalo ni tatizo la mfumo wetu wa uchaguzi. Mapambano haya yatahitaji baraka za kila mmoja wetu. Yatahitaji kila mmoja wetu aweke mkono wake. Kila mmoja wetu aweke kidogo alichonacho. Jambo likipata baraka za wengi linakuwa na baraka za Mungu. Mapambano yetu yakiwa mapambano ya watu wote wa Tanzania, yatakuwa mapambano yenye baraka za Mungu. Kwa hiyo kwa kumalizia, ndugu zangu, naombeni niwaombe, naombeni mniruhusu nitoe maombi mawili. Ombi la kwanza ni kwa wale wote mahali popote mlipo mnaotaka kujiunga na hili jeshi kubwa la ukombozi ili tukapiganie mabadiliko haya. Wale wote mahali popote mlipo mnaotaka kujiunga na chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo ili muweze kushiriki kwenye hizi harakati, na zitakuwa harakati kweli, naomba niwakaribishe mjiunge na chama chetu. Inawezekana. Wataalamu wetu wanasema Utaratibu wa kujiunga na chama sasa mtandaoni ni mrahisi zaidi kuliko ilivyokuwa siku za nyuma. Kwa wale wote mnaotaka kujiunga na chama, mnaotaka kujiunga na jeshi hili la haki, na wakaribisheni mjiunge na chama chetu. Tuwe wengi zaidi. Jambo likiwa la wengi zaidi linakuwa jambo la Mungu. Ombi langu la pili, ndugu zangu, ni kuwaomba kama nilivyosema, muweke baraka zenu. Hii kazi hii itahitaji kujitolea sana. Itahitaji twende kila mahali katika nchi yetu kufanya mikutano. Kufanya mikutano ya hadhara na kufanya mikutano ya ndani. Tutahitaji kusafiri. Tutahitaji kulala mahali ambapo sio nyumbani kwetu. Tutahitaji kula chakula tusichopikiwa majumbani kwetu. Tutahitaji mafuta kwa magari yetu. Tutahitaji maji ya kunywa. Tutahitaji fedha za vyombo vya matangazo. Tutahitaji kila aina ya msaada kuwezesha hii kazi ifanyike, na ifanyike kwa ufanisi. Kwa hiyo, nawaombeni muendelee kujitolea. Nawaombeni kwa yeyote ambaye anataka kuweka mkono wake wa baraka katika hizi harakati za kudai haki katika nchi yetu, za kudai mfumo bora zaidi wa uchaguzi kwa nchi yetu, achangie kwa namba ifuatayo ya M-Pesa. Namba yenyewe ni 0744446969. Nitairudia tena. Namba ya kuchangia hizi harakati za kudai mfumo wa haki wa uchaguzi ni M-Pesa 0744446969. Jina litakalojitokeza, jina litakalokuja kwenye simu yako ni Chadema HQ, Chadema makao makuu. Na kuomba uweke baraka zako ili hii kazi ifanyike. Kwa wale ambao tutakuja kwenye mikutano kwenye maeneo yenu, tutafurahi mkituletea maji ya kunywa. Tutafurahi mkijitolea kuandaa mikutano. Tutafurahi mkialikana ili mikutano yetu iwe mikubwa. Tutafurahi mkituwezesha kufanya hii kazi inayohitajika kufanya.